Kili Music Tour 2014 inaendelea kusambaza burudani nchini Tanzania na kuzungusha kikwetu kwetu, ambapo sasa kikosi kizima kimejipanga kwa ajili ya kuangusha bonge la show za aina yake za wakali wa muziki Bongo Jumamosi ya tarehe 7 katika uwanja wa halmashauri wa Kahama. Kikosi kazi kitakachotingisha jukwaa live bila chenga kinahusisha wasanii wakali kabisa wanaosumbua katika chati za muziki hapa Bongo, akiwepo mwanadada Shilole, vivyo kuna Christian Bella, Madi, Mwana FA, AY, Rich Mavoko, Jumbo Squad pamoja na Weusi. Itakuwa ni bonge moja la show pale kama katika uwanja wa halmashauri kuanzia saa 10 jioni kwa kiingilio cha shilingi 2500 tu, na kama hiyo haitoshi utapata zawadi ya bia moja Kilimanjaro bure. Kili Music Tour 2014, zungusha kikwetu kwetu. Mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake wamejitokeza kutoa heshima za mwisho kwa mwili aliyekuwa mtayarishaji vipindi na mwongoza filamu maarufu nchini Tanzania marehemu George Tyson katika shughuli zilizofanyika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meke Sadik na viongozi wa kisiasa pamoja na wadau wa filamu. Shughuli hii imefanyika kwa lengo la kuwapatia watu fursa, wadau wa filamu, ndugu na jamaa kumwaga mpendwa wao Tyson kwa upande wa Tanzania kabla ya kumsafirisha kuelekea nchini Kenya ambapo ndipo maziko atakapofanyika. Huzuni, vilio na simanzi zilitanda katika viwanja hivyo vya Leaders Club wakati mwili wa Tyson ulipoletwa na wakati wa kutoa heshima za mwisho, ambapo E-Newz ilikuwa ikifuatilia kwa karibu shughuli hii na kuongea machache na wadau mbalimbali kuhusiana walivyoguswa na msiba wa marehemu George Tyson. Baada ya zoezi hili, mwili wa marehemu utasafirishwa kwa ndege kuelekea huko nchini Kenya ambapo maziko yatafanyika siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi huu. E-Newz tunamtakia marehemu George Tyson mapumziko mema mahala pema peponi. Amen. We'll miss you, George Tyson.
Watoto wanajua The Mboni Show bila Tyson isingekuwepo. Tyson, mimi nashindwa kuongea. Kaka, kwa nini alikuja na mimi? Natamani Tyson angeniambia Mboni siji, mimi siwezi. Napenda tu kusema nakupenda Tyson. Tyson umekufa mikononi mwangu. Kwa hiyo 2 years anniversary ni ya Mboni Show ndani ya Tyson. Kwa hiyo Tyson kaniweka mimi hapa, alafu kaamua kufa, siwezi jamani.
Tumekubaliana kwamba turudi katika nyumba za ibada, tusimuingize shetani hapa katikati, kwamba tukamuingiza shetani, si tunalogwa, si tufanye, linapangwa na Mwenyezi Mungu. Na leo tena tunapata pigo lingine la kuondokewa na director. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna la kusema.
Akiwa amepotea kwa muda mrefu katika game kiasi cha mashabiki wake kujiuliza maswali mengi, msanii Alpha Rwirangira ameeleza kuwa hivi sasa amerudi katika game akiimba zaidi nyimbo za kumtukuza Mungu. Alpha aliyewahi kuwa mshindi wa shindano maarufu la kutafuta vipaji vya muziki Afrika Mashariki lililofanyika nchini Kenya mwaka 2012 amesema kuwa pamoja na kufanya muziki wa aina hiyo, hivi sasa amerudi Rwanda, Kigali, akiendeleza vyema bendi yake aliyobatiza jina la Alpha Band. Bendi hiyo itakuwa ikifanya matamasha ya muziki wake live, akieleza kuwa ametayarisha matukio matatu ya kiburudani kwa mashabiki wake akiwemo Alpha Band Tour, Alpha Band with VIPs na Alpha Band with Ladies. Ah, ladies, Alpha, mbona unaleta majaribu?
Hey, this is Atemi, and you're watching E-Newz with Dominic, Channel 5.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Unaangalia East Africa Television, it's me Dominic Nyalifa. Nifungulie mlango nipite tu. Vroom. Chezea. Kuna brother hapa kabisa anatufungulia Alpha vyetu, anasema hi Nyalifa, na mimi nasema hi bro. Anasema jina langu naitwa Joakim Katobasho kutoka Green City, na hapa gwara sana rafiki zangu Obedi Makuza, Venance Kasilati, bila kumsahau brother Sengo Mkunda au Mwana Kisusi. Naambia huwezi kuvuka bahari kwa kuogelea by Joakim Katobasho. Hilo jina hilo. Brother mwingine anasema Sapi News, anasema tuko fresh kabisa. Khatibu hapa anawakilisha Tanga Raha. Kwa pamoja tunaangalia E-Newz ya EATV pekee. Hala. Kuna wanafunzi hapa mafans wa E-Newz kabisa wametokelezea na gwala zao kama kawa kabisa, unacheki E-Newz au sio? Hala 5 ni Chakoma Charles Seki Mtolera Ahmed Abdul na Kishaka. Tunampai Sheikh Mombo na Form 6 Leavers wote wa Mkuu High School. Hala 5. Thank you guys. Keep on watching your station. That's East Africa Television. Kumbuka email yetu ni enews@eatv.
TV. Hapana chezea nyalifa. Utadeki bahari mpaka ikauke sijui lini.
Hiyo unajua na cheki nini? Na cheki E-Newz ya Channel 5, Hala 5 kwa Mkavu Boy Classic pande lingane. Kama vipi naye cheki pale Hala 5. Ndo manake.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.